Tumekuja Tanga, tumeshughulika na mamlaka ya mkonge. Tunatoka hapa tunaenda Koreku Pwani kuona mali hizi za wanaushirika za wakulima hawa wadogo hawa zilizotoweka ziko wapi, nani kachukua, kachukuaje? Na kwenye zoezi hili hatumuonei mtu yeyote. Naomba watu wapate kujua hili. Kwenye zoezi hili hakuna mtu ambaye ataonewa. Tumeshamaliza mikoa mitano, hamjasikia malalamiko, hakuna anayeonewa. Leo tuko Tanga, nasikia kelele nyingi, hakuna ambaye anaonewa na hakuna ambaye ataonewa. Taka turudishe zile mali za wakulima, wajenge imani na kilimo chao na ushirika wao na mamlaka zake kama bodi au mamlaka kamili. Leo Wanatanga tuko hapa, nimekuja kuzindua ofisi hii ya mamlaka ya mkonge Tanzania ambayo ilitoweka na mamlaka ya mkonge walikuwa huko. Nimepita leo hewani huko, nimeambiwa hapa ndio ilikuwa ofisi ya bodi huko kwenye mikoko huko, lakini leo wamerudi kwenye jengo lao hili lilikuwa limeuzwa milioni 40, hili hilo na nyingine liko hapa milioni 40, na wala sio fedha keshi. Haiwezekani milioni 40, mnaliona hili milioni 40. Alafu ukihoji unalalamikiwa, oh, serikali inatuonea, kuna uonevu. Milioni 40 hili na eneo lote katikati ya jiji, milioni 40 inaingia akilini. Tumelirudisha lote na tunaanza usafi lote, na ndio itakuwa makao makuu ya mamlaka ya mkonge. Tena nilikuwa nachungulia hapa nikaona maandishi makubwa hapo juu, Konge House, eh? Alafu na rangi ya kijani. Wala msirekebishe, ibaki tu hivyo. Mimi sina shida. Kwanza mimi ni Chama cha Mapinduzi. Wewe ulikuwa unafikiria nini? Hapana. Ile inawaka vizuri sana hii. Kwa hiyo tumeshapata makao makuu yetu. Tunaendelea kukarabati kote huku na lile jengo litakarabatiwa. Ofisi zote zitakuwa hapa. Wanatanga, Watanzania mnaolima mkonge, mamlaka yenu iko hapa, ofisi zipo. Tumeanza na kaimu mkurugenzi mkuu na bodi tuliiteua kuwa ni chombo cha muda. Tulikuwa na mwenyekiti aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kama mwenye mamlaka kamili, na wale walioteuliwa kuwa ndio timu inamsaidia mwenyekiti, leo tumeurasimisha kuwa ni wajumbe wa bodi iliyo kamili ili wafanye maamuzi ya kisheria.